Na ni kitu gani boy ashawahi kufanyia hadi ukampea mechi?
Kumpea mechi.
Eh,
Alinipea food.
My Lord, I wonder.
Yo, what's up, what's up? I go by the name Genius and you know what? This is Genius Street Vibes manze. Na leo nime hang out hapa na Mdenge. Unajua vile tunafanya. Wacha nibonge naye tuone ni aje au sio? Mambo?
Niko poa.
So nikuulize. Unaweza date boy anasikiza Andrew Kibe?
Eh, For real.
For real? Si mademu wengi husema hawezi sikiza Andrew Kibe ana misadvice my boys.
It depends.
It depends with what?
Andrew Kibe as in anapeananga advice unaona kwa vijana. Anapeananga advice legit.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nikuulize sasa, how should a boy treat a girl during sleepover?
During sleepover. Ay, okay. Akifika, according to me, akishafika, as in zile unampea tu food kwanza mnakula.
Food kwanza.
After kukula, alafu mambo ingine itafuata tu.
Mambo mengine itafuata.
Mambo ingine itafuata.
So the first thing boy anafaa kufanyia dem ni food.
Ni food kwanza, food.
Okay. Na sasa like oh.
Juu mimi napenda food.
Wewe unapenda food.
Mimi napenda food.
So okay, kuna ile mademu wana complain unaenda sleepover kwa boy, ukifika huko anapiga 2 seconds zake safi, alafu anajitoa, anakuuliza uko sawa, uko sawa.
Tuendelee.
Sasa we unaonaje, how long should a man last in bed?
30 minutes kwangu.
30 minutes.
Eh.
30 minutes one shot ama shot zote 3 shots?
Zote zote zote.
Zote.
Eh.
Okay. Na mbona si wanawa?
Ai, wanao mi sitaweza.
Wanao utaweza?
Ai, mi siwezi.
Ni sawa. Na ni kitu gani boy ashawahi kufanyia hadi ukampea mechi?
Kumpea mechi. Alinipea food. Alafu alinitumia do.
Alikutumia do how much?
5,000.
Hey! Alikuwa mubaba ama boy?
Si ni boy tu.
Ni wa wapi? Huku Chuka?
Azi. Si wa Chuka.
Oh, nilikuwa nashangaa. Huku Chuka uni 5 Gs.
Zi, si Chuka.
Oh, ni sawa. So hiyo ndio ikafanya ukakuwa convinced kupeana mechi. Na nini ndio inafanyanga madem wananyima maboy mechi?
Maboy mechi.
Ni nini yenye madem ni inafanya madem wananyima maboy mechi?
Napatanga wengine unapata kubambi, hazina kubambi ile kabisa.
Boy hana vibe.
Hana vibe, hana vibe, yeah.
Okay. Hana vibe. So assuming you are in a serious relationship, unaona? Then boyfriend una date, akuwe na kidney failure. Then ikuwe kidney yako ndio inaweza mhelp. Unaweza donate kidney?
Ah, ah. Hiyo siwezi. Nimpe alafu aniache.
Ah, ah, si ni serious relationship. Kwani unaweza date mtu atakuacha?
Azi, Azi.
Haiwezekani.
Huo sikini niliachangwa saa 6 ya usiku.
Saa 6 usiku.
Midnight.
Na ulikuwa wapi? Ulikuwa kwake?
Azi.
Kwako.
Kuachwa azina na kuacha kabisa, hata hataki muendelee na nini.
Na story na conversation.
Hataki. Tuli break up.
Na hapo nyuma. Oh, mli break up saa 6 usiku.
Saa 6 ya usiku.
Na kwani nini ndio ulikuwa umemfanyia ukafeel akaamua ku break up na wewe?
Mimi sikumfanyia kitu, aliniambia ati ako na ex wake anataka warudiane. They have some history. Mpaka nikashangaa shwali na vile venye ulinidanganya tutanipenda, venye unanipenda.
Hey.
Aliniachanga saa 6 ya usiku, imagine.
Pole pole. Sasa kikakuramba. So hiyo ndio imefanya uwezi pea boy kidney.
Kilinira. Siwezi mpea.
Na wewe unaweza date na mubaba? Mbona usidate mbaba?
Zi,
Na in all your life ushai approachiwa na mbaba?
Eh.
Oh, alikuwa anatumia vibe gani?
Si ni ile tu ya wababa, vibe iko lame.
Anapiga blank vibes. Like nini ya wababa hutumia anakupea tu doa ama kuna vile
Ni do tu anaanza kukutumia.
Hivyo tu na wewe unaingia mtego unanasa.
Eh, si ushaona do.
Ehe. Sawa. Na nikuulize, we ni style gani yenye unaona ni boy akikufanyia unaweza mon?
Doggy.
Doggy. We, kwani dogi iko aje?
Inaingianga hadi ndani.
Hadi kwa hapa hivi kwa tumbo.
Kwenye hapa hapa.
So haikuangi painful ikikuwa hapa?
Inakuanga painful we.
Na sasa hiyo ndo unasema ni favorite.
Si painful ile sana.
Ehe, so ni pain sweet. Tuseme hivyo.
Na tuseme hivyo.
Hey, na ni style gani yenye hujawahi fanya na ungetamani kufanya?
Kuna hii nilisikianga inaitwa Volkswagen. Hiyo ni gani? Hiyo.
Volkswagen.
Eh, hiyo.
Manze hapo kwa comment section mtatuambia hii. 69 na Volkswagen. Hizo ndo styles ungetaka kufanya.
Eh, hiyo. But sizijui.
Uzijui.
Sijui.
Sasa na nikuulize, usha approachiwa na lesbian?
Hey, nikikuaga home.
Eh? Ah. Alikuwa anatumia vibe gani ama style gani?
Akanitumianga nudes.
Hey.
Akanitumianga nudes.
Wa.
Eh.
So after kutumia nudes zake?
Mimi si nilimblock.
Oh, na mbona unamblock?
Alinitumia FB.
Si ungetumia mbogi, ungetumia maboys huko kwa streets wajibambe.
Ilikuwa inakaa vibaya.
Ungewatumia wajibambe.
Ilikuwa inakaa vibaya.
Ilikuwa inakaa, alikuwa anakaa vibaya.
As in hizo nudes.
Ehe, hazikai poa. Alipigia place kuna giza ama?
Sasa zinakaa sijui aje.
Eh.
Eh.
Ama ako kutumia filters vizuri. So what is your worst sleepover experience?
Hapo tusiende hapo. Hapo tusiende, hapo tusiende.
Ni sawa. Wewe sasa since you are born, ushawahi boy anafikisha how many minutes? Uko na huyu naye amescore. Huyu ame break record.
1 hour.
1 hour.
Non-stop.
Non-stop. Na ni wasaidiani?
Non-stop. Si ni Mluya?
Wewe Waluya bana, hiyo mchezo mtaacha sana. 1 hour.
1 hour.
Mluya.
1 hour.
Fear Luya. Umesikia? Fear Luya men. Kuna Mluya amepiga 1 hour hapa hivi. Eh? So na alikuwa anakaaje, like ukimeet naye kwa street alikuwa anakaa innocent ama anakaa mtu anaweza cheza hiyo 1 hour?
Kwa anakaa innocent.
Eh. Hadi ana story mob. Ehe. Na ushawahi meet na boy anajichocha, mimi naweza piga 1 hour, 2 hours, then mkaenda mechi ukashangaa?
Ah, eh.
Eh. Sasa boy alikuwa anachocha aje?
Nilishangaa. Pacho chacho kikam, utajionea sijui nini.
Ehe. Ehe.
Kufika. 2 minutes hata haziishi.
Eh. Alipiga 1 minute yake safi na story kaisha.
Eh, ikaisha.
Okay. Na ni turn off gani inakuanga wewe unaona turn off gani ukuwa kwa bed before mechi ianze?
Hata sionangi.
Haonangi?
Sionangi.
Unaweza prefer mechi kwa giza ama place kuna light?
Yote.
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 Giza na light.
Giza na lights.
We. So guys, it has been a very fruitful interview. Aha, with this girl over here, manze amekuwa vibe. Make sure subscribe to our channel, au sio? Yeah.